Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa sasa kusubscribe, like na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya Mamelodi Sundowns ambayo imemsimamisha kazi kocha wake wa timu ya wanawake Jerry Tshabalala ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili za unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wasichana wa timu hiyo, ambapo inadaiwa kocha huyo ambaye akiwaingilia wasichana kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wasichana ambao anafundisha kwa maana ya yeye ni kocha, kwa maana ya wanafunzi ambao anafundisha, kwa maana ya wachezaji hao wa kike, na akiwaingilia katika vyumba ambavyo anabadilishia nguo akiwa bila nguo, kwa maana akiwa wako utupu kabisa. Kwa mujibu wa taarifa ya klabu hiyo, wachezaji wa timu hiyo wamelalamika kuwa kocha huyo amekuwa akitamka matamshi ambayo hayapendezi, lakini pia matamshi ambayo yanakiuka maadili, lakini pia amekuwa akiwauliza maswali ambayo yanawachanganya wanafunzi hao, kwa maana ya wachezaji hao. Pia wakati mwingine maswali ambayo private kabisa, lakini moja kati ya maswali ambayo amekuwa akiwauliza ni kuhusiana na kunyoa nywele za sehemu zao za siri, lakini pia moja kati ya maswali ambayo yamekuwa yakiwapa wakati mgumu sana wachezaji kwamba kwa nini mwalimu anatuuliza maswali kama haya, lakini pia kwa nini mwalimu amekuwa akiwafuatilia maisha ya kwao binafsi kabisa. Vile vile kocha huyu anatuhumiwa kwa kuingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo vya timu hiyo na kugoma kutoka hata kama wachezaji hao wapo bila nguo kabisa, jambo ambalo linatafsirika kama unyanyasaji wa kijinsia. Mamelodi Sundowns imempatia kocha huyo likizo maalum kupisha uchunguzi huo, huku ikieleza kuwa mawakili wa kuchunguza madai hayo na mwenendo usiofaa kocha huyo, na ripoti ikishatoka, kwa maana uchunguzi ushafanyika, ripoti ikatoka, na watamchukulia hatua stahiki mara moja mwalimu huyo ama kocha huyo Jerry Tshabalala, kocha huyu ndani ya kikosi cha wanawake cha Mamelodi Sundowns. Nasema ikitokea uchunguzi utabainika kweli unaothibitisha kwamba hatua zichukuliwe, bodi itachukua hatua zinazofaa mara moja. Mamelodi Sundowns itatoa taarifa kwa wakati kuhusu matokeo ya uchunguzi huo na kuchukua hatua zitakazochukuliwa. Taarifa ya Mamelodi Sundowns ya timu iliweza kuzungumza hivyo ama iliweza kutoa taarifa hiyo, na baadhi ya wananzengo pia wakaivaa club pia kwamba wanapaswa kuchukua hatua mapema na sio kuendelea kufanya uchunguzi, lakini pia napaswa ichukuliwe haraka haraka kwa sababu ni tukio ambalo la kinyanyasaji, lakini pia tukio ambalo sio sawa. Wengine wakaenda mbali sana kwamba yawezekana sio kuwachungulia tu, kwamba inawezekana pia kuna baadhi ya wachezaji pia akawa ameshawaingilia tayari kimwili na mambo mengine kama hayo. Wengine wakaenda viral sana kwenda kiivo, lakini pia wengine wakasema kwamba huenda wengine wakapelekea pia hata kutokupenda soka kutokana na jinsi ambavyo mwalimu amekuwa akiwa treat ama namna ambavyo mwalimu akiwafanyia vitendo kama hivyo ambavyo vimekuwa vya kidhalilishaji, lakini pia ambavyo kisoka havipendezi kabisa. Hicho ndicho ambacho kimejiri ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns, Masandawana kutoka pale kwa Madiba pale South Africa, vijana wa Patrice Motsepe, rais wa CAF. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.